Yes, karibu sana Mpenja TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwana wa Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tuzungumze na Laxy, mwana Simba ambaye hanaga dogo wala huaga hakosi cha kuongea pale ambapo panahitajika kuongea. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu tuzungumze kuhusu Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utakaopigwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Laxy,
Rabeka, niambie, niambie, niambie.
majirani.
Majirani! Mpenja TV natisha majirani. Noma sana, niambie ndugu yangu.
Bwana, raha ikoje huko Simba sasa hivi?
Huku ni wali nyama, mashalma mashalma, mandi, kila kitu kinapatikana Simba, yes. Hey.
Kimataifa, mnavyocheza kimataifa hivi sasa, mpo katika kundi D, kundi ambalo halina mwenyewe, kundi ambalo nyinyi mnakuja kumaliza hapa nyumbani.
Sasa hapo kwanza hapo unakosea. Lile kundi mwenyewe ameshajulikana mnyama Simba. Si utaratibu.
Sasa mpaka mechi ya mwisho mshinde.
Sasa hapa utaratibu ni ule ule kwa Mkapa atoki mtu hivi leo. Sasa mtoto wa shule msingi ukimuuliza anajua. Hapa mtu anakuja anakufa, shughuli inaisha, tunaongoza lile kundi. Sasa unafikiri tena nani ambaye anaweza akatusumbua? Unajua sisi kule tulienda kucheza kwamba hatukuenda kudefense. Tulienda tukacheza mpira. Yaani sisi yani kama ndo tungekopo labda vibwambwala tungesema kwamba bwana sisi tunaenda huku tunaenda kudefense. Lakini sisi kule tunajiamini, tunajua kupiga boli tukapiga boli. Umeona wakaja akatuotea mbuzi katuluma, sio kesi. Ila picha tunakuja kulimaliza hapa.
Wamezungumza viongozi hata wa serikali akiwemo Waziri Daktari Ndumbaro, amesema kwamba Simba Sports Club inavyokwenda kimataifa huwa ni habari nyingine, ni brandi kubwa sana. Habari hii nyinyi wana Simba mmeipokeaje?
Sisi kwanza mimi nafikiri tunazifahamu hizi habari kwa muda mrefu, kwa sababu hata waziri mwenyewe pale si unajua tu kwa cheo chake tu, lakini kwa mfano ningekuwepo mimi ningesema kwamba siku ambaye Simba anacheza kimataifa basi iwe mapumziko ili kila mtu aweze kuitazama Simba.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia pira ambalo linapigwa mule, yani hata mtu mwingine akiangalia anasema jamaa bwana kusema kweli mpira anajua basi tu ubishi. Lakini kwamba ukiangalia ule mpira, wewe umecheki kule tumeenda tumepoteza mechi, lakini mpira tuliopiga kule ni mpira mkubwa. Huwezi kutufananisha tunacheza huko na Kiembe Mkumbi, sijui tunacheza na wapi. Ule mpira ambao wanaopiga Simba kimataifa ni mpira mkubwa. Kwa hiyo naiomba hata serikali iangalie hizi mechi ambazo Simba anacheza za kimataifa, basi kuwa tena mapumziko, au kama inafanyika kazi basi watu wafanye nusu siku ili waweze kujifunza kupitia Simba.
Jumapili ni siku aina gani kwako wewe Laxy, lakini hata kwa wana Simba ambao mnakwenda kukutana na US Gendarmerie ambao mlidraw kule kwao?
Sasa kama mtu umedraw nyumbani kwake huku tena anakuja kufa. Yaani kule tayari kashaelekea kibla, huku tunafanya matanga tu, tushamaliza kila kitu. Shughuli imeisha. Yaani ngoja nikwambie, wale Gendarmerie sio timu mbovu. Tutawaheshimu, tutawakaribisha vizuri. Wale wenye utaratibu wa kuwapokea basi inshallah Mwenyezi Mungu atilie wepesi, lakini wale kufa ni utaratibu. Unajua kufa unaweza ukagongwa na bodaboda, unaweza ukaumwa, unaweza ukapata corona, unaweza ukapata ukimwi, mambo yakawa mengi, lakini stili utakufa tu. Kwa hiyo wale utaratibu wao naona tu wamepangiwa kwamba watakuja kufia huku, tutasafirisha.
Okay.
Kwa hiyo inshallah neema kubwa itapatikana. Jumapili ni sikukuu, wana Simba wajitokeze pale, na nimeona tiketi ni rahisi na viingilio vimekuwa vyepesi na vinapatikana kila mahali, na ukiangalia hata watu ambao tumepewa ni watu 35,000. Ndugu zetu hawajawahi kupewa idadi hiyo. Yaani hiyo ni kwa ajili ya Simba. Nimeona kuna mtu kamention kitu fulani lakini sio kesi, ila niseme tu kwamba ndugu zetu hawajawahi kupewa idadi ya watu wa aina hiyo kwenye mechi za kimataifa.
Sasa hivi ukitoka mtaani, ukiingia Instagram, nyinyi wana Simba mnajivunia kitu gani?
Pira kubwa. Minyama minyama, mipasi. Yaani mimi sasa hivi hakuna mtihani mgumu hapa Bongo kama waambie upange kikosi cha Simba. Unaweza ukachanganyikiwa, unaweza ukapita unaongea peke yako. Atoke nani abaki nani? Yaani kila mtu ukimwangalia wa moto. Atoke nani aingie nani, uelewi. Yaani Simba ni timu kubwa, na mimi juzi nilikuwa namwambia Mkude, naambia basi Jumapili ndugu yangu itakuwaje? Anasema Jumapili nitafunga goli moja tu. Kwa hiyo mimi sina tatizo.
Kiungo nungunungu.
Nungu nungu sasa kama kule Manula kapiga pasi 106. Unafikiri akija hapo wana nani ambaye anaweza kapiga pasi kama alizopiga Manula kule? Yaani hii Simba ni timu kubwa. Yaani unajua hata tena ndo nimekumbuka tajiri yangu Mo yule, hizi jezi hizi, ile Mo 29 ile. Unajua ile Mo 29 ile ni dawa ile, si ya kwako. Ni kama kidogo labda moja tu umechoka, tumia Mo 29. Yaani kwamba labda mtoto kila unatafuta mwezi wa 4 sijui mama chango linamsumbua sijui nini, Mo 29 ile.
Wana Simba sasa hivi huko mtaani, huko mitandaoni, kipi hasa kinawapa jeuri? Maana mambo ni mengi sasa hivi, mnajiamini kweli kweli?
Unajua Simba sasa hivi imekuwa kubwa kuliko watu ambavyo walizani. Unajua tulivyoanza msimu, naona Mo ananipigia. Naam, tajiri Mo. Subiri nitakupigia baadaye. Alafu mwambie Putin yani unfollow, Nato ananisumbua. Sawa. Sawa. Yeah, Mo anapiga simu. Sasa mbona unacheka? Mimi ni vitu vya kawaida.
Mo kweli?
Ndugu yangu namba si nimeisave hii Mo, ndugu yangu sinamuona huyo hapo huyo Mo nani? Mo Dewji.
Au mpaka unataka nimpigie tena hapa niweke loud? Simona?
Sawa sawa, nimeamini. Mnajivunia nini wana Simba hivi sasa?
Simba tunajivunia pira kubwa, na ukiangalia unajua sisi watu walikuwa wanatarajia vile ambavyo tulianza ligi ndio itakavyoisha. Lakini sisi tutakachokifanya ni kwamba watatoa mahali, watatoa barua, watafanya sherehe, sisi tutaenda kuoa.
Kuna watu hawaipendi Simba hasa katika hii hatua ya kimataifa, huwa hawafurahi kabisa. Hawa unazungumza nini nao kuelekea hiyo siku?
Unajua uwezo wa uelewa. Unajua kwa sisi ambao tumekaa sana Urusi, tuna uelewa wetu uko faster kidogo. Kwa sababu ukiangalia hao ambao wanachukia ndo hao ambao sisi tunapambana kwa ajili yao. Kwa hiyo ndio ile mwanangu nenda shule, oh baba anipendi, afu mtaani anaenda kuuliza uliza maswali kwa watu kila muda, kila anachoelekeza haelewi. Ukimuuliza vipi shule ulisoma, oh mimi sijasoma, baba kufikia alikuwa anipendi. Ndo hawa sasa. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya tunajua wao wanatuchukia, lakini sisi tunafanya kwa kuwafaidisha wao. Kwa hiyo waende waje uwanjani, na tulikuwa tunafanya namna kama ikiwezekana tupate hata wachezaji watatu wa Utopolo tuwatoe Mlisi, kama mambo yatakuwa magumu sana ili mambo yakae sawa, na tutaongea nao wenyewe, Utopolo atatupa. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo nao, wanatuchukia tu yani kwa midomoni, lakini kwenye mioyo yao wanatupenda bana. Wewe utamwachaje kumpenda bosi anuni? Wewe unajua kabisa huyu mtu anajua, wewe mwenyewe mtu akijua unajua huyu anajua. Ila kwamba ile kwenye midomo tu anaongea pra pra, lakini wakikaa wenyewe hivi akitulia mwenyewe hivi anasema da jamaa. Yani sisi tunashinda mtu mwingine, wao kule wana pressure. Na sisi tulipo tunafunga wale Jumatatu tunaomba mechi. Jumapili tunafunga wale, Jumatatu tunaomba mechi. Hata asubuhi ile saa 12, kwa sababu sisi wana Simba tumekatazwa. Jumapili ile hamna kulala, Jumatatu hamna kulala, Jumanne mpaka mechi ya tarehe ngapi? Nafikiri kama sio 6 7 tunacheza tena. Hatutalala. Sasa tunaomba tukitoka kwenye ile mechi basi asubuhi tuamke nao tucheze kama bonanza. Kama wako tayari.
Wengi wanasema hii ni mechi ya kufa au kupona.
Amna, mechi ndogo tu hii. Hii shughuli ishaisha. Yaani huyu nakwambia tayari mtu kashakata roho, ukiona daktari anamuita wewe jamani kuna mkubwa hapa, ukienda hospitali sasa nakuelekeza kwa sisi ambao tumekaa sana Urusi. Ukiona daktari anaita kuna mkubwa hapa, basi wewe anza kutafuta kilikuu. Shughuli imeisha sasa rafiki yangu, kule tumeenda tumedraw hapa tena tuje kujiangusha.
Wana mtu wao anaitwa Victor Adebayo, huyu ambaye hata Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club alisema tunamhitaji huyu.
Sisi tuna mtu anaitwa Pape Osman Putin Sako. Yaani lile, unajua yule ni Mrusi.
Hilo puti limetokea wapi?
Yaani lile neno Sako lile ni neno la Kirusi. Basi tu kule kwao wameamua tu kulibadilisha badilisha, lakini neno Sako ni neno la Kirusi. Ndio maana hata Mkude ana jina lake lingine anaitwa Nungunungu. Kile ni Kiukraini. Ila kwa sababu ya kule vile vita vita tukabidi tumtoe, tukamwambia ukiitwa Ukraine wewe utaweza kutusababishia mavita mavita, akaja Bongo. Ndio tukalibadilisha kwa kibongo bongo likawa Nungunungu. Lakini lile Sako lile ni neno la Kirusi. Kwa hiyo ndio maana Pape Osman Putin Sako. Umeona lilivyokaa hapo?
Kwa hiyo sasa
Sako mmoja anaweza akacheza na timu nzima. Yaani yule Sako ukimweka pale ndi anadaka yule Sako anacheza beki, Sako atadaka, Sako atacheza kiungo, Sako atafunga. Wewe niambie Sako achezi wapi? Maana yule unamuona golini, unamuona katikati, wewe namba gani ambaye Sako achezi? Yaani yule labda hawezi kucheza benchi tu, lakini namba zote uwanjani anacheza.
kumbukumbu ya mechi iliyopita mmepoteza Simba Sports Club kwa magoli 3 dhidi ya
Mbuzi katuluma tu ile bahati mbaya. Unajua sio kila mechi nayo unashinda, muda mwingine naye tuna feel maumivu, yani umeona kwamba okay sawa tupoteze, kumbe ndo maumivu yenyewe. Kwa hiyo sasa hatuwezi. Kwa hiyo itabidi tu tushinde turudi katika hali yetu ya kawaida.
katika hiyo mechi ambayo mmefungwa magoli 3, Aish Manula amedaka penalti 2 siku hiyo.
Ule ni utaratibu.
Unakumbuka?
Afu Manula kudaka penalti mbili ndio golikipa wa kwanza kwenye ile michuano kudaka penalti mbili kwenye mechi moja. Yaani tangu ile michuano ile imeanza, mimi nimeisahau jina lake, sijui inaitwa nini, mimi nimeisahau.
CAF Confederation.
Sasa tangu imeanza ile michuano ndio golikipa wa kwanza Aishi Air, kwa sisi ambao tumekaa sana Cuba, tusoma soma sana Kiingereza tunamuita Air Manula. Sasa yule ndio golikipa wa kwanza kudaka penalti mbili kwenye dakika 90 za mechi moja. Hajawahi kutokea. Na ukija kwa Tanzania hapa naona sasa itabidi uende sijui maktaba ya taifa pale, utamaliza vitabu vyote. Utamuona Air Manula, Air Manula, Air Manula. Hakuna.
Katika kurasa nyingi za kimichezo nyingi sana, ukipita huko Instagram unakuta picha pembeni Aish Manula, kushoto Aish Manula, kulia Djigui Diarra, ama kulia kushoto Djigui Diarra, kulia Aish Manula.
Bwana wewe
Wanasema kwamba hawa ni magolikipa ambao ukipewa wawili hawa unaanza na golikipa yupi? Ongea hapa.
mchezaji hawezi kuitwa Jigi bwana we. Mtu anaita kama bwana we screen protectors inakaa kwenye simu, we mchezaji ataitwa Jigi kama jina la ndege.
Screen protector.
Mchezaji anakuambia Aishi Salum Air. Unamalizia mwenyewe huko, mimi nimeshasahau.
Sasa hivi unamuonaje kwanza? Kwa sababu kwanza kitu cha kwanza unatakiwa ujue yule ni mbongo. Kitu cha kwanza, assume kwamba wewe una kitu kizuri ambacho kinafanya vizuri, sio kwa maneno. Manake kuna vile vitu ambavyo vinafanya kwamba kwa sababu tu wewe ndo umekipenda. Unajua kuna kitu unaweza kukisemea tu kwa sababu wewe ndo umekipenda. Lakini Aish Manula ni mchezaji wa kibongo bongo. Unajua hiyo CV niliyokutajia hapo hiyo, unajua mpaka umesoma sana labda Cambridge, Harvard huko. Yule jamaa hajawahi kutokea golikipa Tanzania tangu izaliwe. Mwaka 1900 na ngapi nimesahau. Hakudaka penati mbili kwenye mechi moja. Kwa mfano mimi natamani bi mkubwa tena, mama nakwambia hapa, mama samani sana, naomba Manula yule basi tutengeneze hata sanamu. Mimi hata kama ikishindikana kukaa taifa, mimi nitaliweka nyumbani. Ila tutengeneze tu sanamu la Aish Manula, basi mimi nitakuwa naamka asubuhi nalipigisha mswaki naliweka, jioni nalihifadhi vizuri. Huyu mtu anadaka penati mbili kwenye mechi moja. Watu wakaanza kusema oh, katoa boko, katoka, sema tulieni. Unajua Manula ile mambo ashafanyaga sana. Manula unajua alikuwa anacheza mpira, kuna sehemu moja hapa inaitwa Karakata. Yaani baba yake Manula alikuwa anafanya kazi Sungula Taxi hapa, sasa hivi palikopo inaitwa Gongo la Mboto hapa. Kuna sehemu inaitwa Namera kwenye viwanja vya Kanga. Wewe sasa hizo bado ubwabu wanaita uwawa wewe wa juzi juzi. Kwa hiyo kipindi hicho sasa Manula alikuwa anadaka mpira Karakata. Mimi namjua Manula Mambole kashafanya sana shule ya msingi. Zimbwe Junior sasa yule Zimbwe Junior. Ndo akaanza urafiki na baba yake nani? Aishi. Alikuwepo baba yake Zimbwe, yule mzee Zimbwe, alikuwepo baba yake Manula na yule mchezaji mwingine yule wa timu nyingine yule muhuni yule mchezaji kutwa ananyonya kamia juzi juzi kwenye timu yao.
Nani sasa?
Ah bana, mimi sitaji mchezaji na nisije nikakosa kula sasa hizi. Sijui anaitwa Shua nini? Shua Lezi sijui mimi hata wote ndo walikuwa nani chimbuko lao ndo lilivyotokaga. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia yule ukimzungumzia kwanza tena ndo umenikumbusha. Zimbwe Junior bala lake umeliona?
Wapi?
We kule juzi tumeenda tumepoteza ile mechi, lakini Zimbwe kapiga kama kilomita ngapi kwa sisi tuliopiga PCM? Kilomita 900 kama 74 uwanjani. Wewe hapo ukiambiwa kimbia mita 100 tu ulimi huu.
Ulumi eh?
Huo huo. Wewe si mtu mzima. Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Mimi nashukuru.
Kuna miongoni mwa watu ambao wanasema Enoch Inonga is overrated. Yaani Enoch Inonga Baka anapewa sifa ambazo labda hazistahili. Hizi nimeona katika miongoni mwa mijadala ya Instagram huko. Wapo wengine wanasema Enoch Inonga is underrated. Yaani wanapewa sifa ambazo hazistahili kwa maana sifa zake zinatakiwa ziwe kubwa zaidi. Upo wapi hapa?
Of course kwanza mimi bwana sio kwamba labda nani, sio kwamba labda ndo ile hamna, lakini ukweli ni kwamba kwa mimi nafikiri sasa hivi kusema kweli Simba inaweza ikatengeneza lawama kubwa. Kwa sababu kila mchezaji sasa hivi anacheza vizuri. Yaani kila mtu, mimi nikikwambia nimekutajia Shabalala hapa sio kwamba nilimlopoka. Yaani ukiangalia ni mtu ambaye anafanya kitu kikubwa zaidi mpaka unahisi kwamba mbona huyu kama hatajwi. Na nafikiri kuna siku tulifanya Insta live na dada fulani hivi Agisimba. Tulikuwa tunaomba kabisa jamani basi tutengeneze siku ya kuposti machezo. Yaani mwisho wa siku unajiuliza nitamposti nani nimwache nani? Yaani nitamposti mara ngapi? Yaani ukiangalia unaona kabisa huyu mtu anafanya kitu kikubwa kiasi ambacho anavyotajwa haitoshi na haitoshi kulinganisha na kitu ambacho anakifanya. Enoch Inonga. Umeona? Umesema hapo Enoch Inonga. Haya ukimwangalia Babu Onyango, ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Shabalala, Nungu Nungu, sijui Chama, Sako, Banda. Yaani mtu anaingia hata dakika 10 lakini ukimwangalia unasema huyu basi angeanza. Lakini sawa angeanza atoke nani? Kwa hiyo Simba sasa hivi yani unaweza kaiona kwamba kama ni timu moja ambaye kila mchezaji anapambana kadri. Kuna kipindi tulikuwa tunapoteza mechi nyingi kwa sababu wachezaji wengi walikuwa hawana spirit. Sijui umenielewa, maana najua wewe kidogo shule yako. Ehe, utakuwa umenielewa. Sasa yani wachezaji walikuwa hawana ile spirit, yani mpaka mtu anasema ah, jitume bwana, yani hata tunafungwa, lakini sasa hivi ukiangalia nani ambaye hajitumi unakosa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuache wachezaji wacheze mpira, tuache viongozi wa play part zao, tuache kocha a play part yake. Nafikiri kila mtu akikaa katika sehemu ambayo anastahili kukaa, Simba tunaweza tukachukua mpaka 2035.
Maubingwa au mnachukua nini?
NBC. Sisi tutaweka, yani wao watakuwa wanadhamini, sisi ndio tutakuwa tunaamua. Tilipui tunalitoa, tilipui hatulitoi.
Tumalizie Laxy, tukiwa tunamalizia malizia hapa. Wengi mnamposti Miquissone, kwa nini?
Fundi
Wanasimba wengi mnamposti Luis Miquissone. Wanasimba wengi sana, wengi mnamposti Luis Miquissone.
yule Konde Boy. Yule Konde Boy. Sasa yule sisi kwetu kuna kineno kimoja sijui unajua kinaita kibala mwezi, yani kiko hivi. Nyumbani nyumbani Simba timu kubwa, ukizingatia kwamba tajiri pale ameweka hela ndefu, umeona, yani wachezaji wetu sio wale wachezaji ambao sijui kodi analipa miezi 6. Sisi pale watu wanapigwa miaka miwili miwili. Yani mtu kama analipa kodi amepanga nyumba basi miaka miwili.
Baba, kuna watu inasemekana kwamba kama wanaweza wakawapokea US Gendarmerie, imekuwa taratibu za watani wenu kwenda kuwapokea kule. Hili unalizungumziaje? Unawaambiaje ambao labda wanatamani kuwapokea US Gendarmerie?
Waende wakawapokee, na washauri tu waende wakawapokee na waje uwanjani, na kama labda hawatakuwa na viingilio waonane na mimi pale, mimi nitawalipia, wataingia uwanjani. Na yani kama kuna huduma yoyote ambayo US Gendarmerie watahitaji kutoka kwao wawape. Lakini kifo kikifika basi bwana Israeli ana polepole. Kwa hiyo wapokee tu. Sisi nimekwambiaje, tutawafunga hao na siku ya pili yake tutawafunga hao.
Majirani,
Rabeka. Bwana, this is Mpenja TV.
nipe taarifa habari kwanza. Nipe kwanza taarifa habari.
Nikupe taarifa habari.
US Gendarmerie wame
Nyama Simba ichana chana US Gendarmerie ikiungana na Uto. Mnyama Simba wachana chana Gendarmerie pamoja na Uto.
Nikushukuru sana ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Ulikuwa unazungumza kuhusu Mpenja TV.
Bwana Mpenja TV bwana ya moto, nimeona juzi imetimiza subscriber 200,000 kama sikosei, na ina watch time more than 200 million. Bwana basi mimi nikionaga Mpenja TV Kiingereza kinashuka tu. Unajua mimi nimesoma Cuba, nikatoka hapo nikaenda Harvard, nikaenda Cambridge, nikaenda Oxford pa nikaenda Santiana kule nani Swiss. Kwa hiyo kidogo lugha imepanda. Bwana hii ni Mpenja TV. Bwana subscribe YouTube channel yao @MpenjaTV au follow Instagram @MpenjaTV. Kama hujaifollow Mpenja TV utasumbuliwa na kisukari.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama bwana. Mwenzangu ni King Mweta, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, na tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, bila kusahau Robi Sportswear. Robi baba, Kariakoo Big Bone Shell pale ndo anapopatikana. Miguu ya maana, viatu vya maana kabisa vinapatikana Robi Sportswear, lakini bila kusahau Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo, wanapatikana pale mtaa wa Mafia mkabala na jengo la TTCL Kariakoo. Hata ukifika pale Big Bonsheli uliza tu mtaa wa Mafia wapi, watakuonyesha, alafu watakupeleka kwa Merere, watakuuzia vifaa vyote vya kimichezo ambavyo unavihitaji. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli, lakini na wauzaji wa nguo za wanaume, watoto, wanawake na kila rika kwa muonekano mzuri kabisa. Lakini pia tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XCMG. Wanasherehekea miaka 15 ya utendaji na kukuhudumia wewe ambaye unahitaji bidhaa zao. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa. Ingia Instagram, andika GF Trucks utawapata, wa DM pale, wala usione haya, usione uzito, kwa sababu bei zao ni nafuu, lakini mitambo yao ni ya maana kweli kweli. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!